Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Karibu tuweze kuzungumza mambo kadha kadha yanayohusu michezo. Hii ni Sport Zone, ni ule ukanda wa kimichezo, sehemu ambayo mimi na wewe tunakutana kwa ajili ya kuweza kupashana habari mbali mbali ambazo zinakuwa zinajiri. Cha kufanya hivi sasa, hakikisha unabonyeza button ya subscribe na kisha itakuja alama ya kengele. Bonyeza alama ya kengele kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazinyaka kwenye meza yetu ya habari na sisi tunazileta kwako. E bwana, kuelekea dabi ya Kariakoo Novemba 5 mwaka 2023, siku ya Jumapili pale dimba la Benjamin William Mkapa, ni siku ambayo nyasi za uwanja ule zitakwenda kupata shida. Nyasi ndizo ambazo zitakwenda kuumia kwa sababu watani wa jadi wanakwenda kukutana kwa mara nyingine tena. Ikumbuke tu takwimu ama rekodi za nyuma, ngao ya jamii Dar es Salaam Young Africans alichezea mbele ya mnyama Simba Sport Club. Hilo alipingiki, ni pale kwenye ngao ya hisani pale Tanga ambapo mnyama wanakwenda mpaka matuta na matuta Yanga anatolewa, mnyama anachukua ngao ya jamii. Lakini msimu uliopita mechi ya mwisho ya msimu Dar es Salaam Young Africans anapigwa bao 2-1 na mnyama Kibu D Mkandaji, yes, anaipa ushindi Simba Sport Club, anawalaza Yanga na viatu. Siku ya Jumapili itakuwaje? Tambo zimeendelea. Msemaji wa klabu hiyo Ahmed Ali amesikika kwenye vyombo vya habari akiendelea kunadi kwa sababu Simba ndio wenyeji wa mchezo huu wa siku ya Jumapili pale kwa Mkapa. Kwa hivyo ameendelea kuinadi na kuitangaza dabi hii ya Kariakoo ambapo Simba atakuwa ni mwenyeji wa mchezo huu, lazima ujue hilo. Kwa hivyo tutaona mambo mengi zaidi kuelekea dabi hiyo, na amemwambia Yanga yeye ndio anajua kila kitu ambacho kinakwenda kutokea. Kwa hivyo wakae kwa kutulia na wasubiri kwenda kukandwa ama wasubiri kwenda kupokea kile ambacho wanastahili kukipokea kutoka kwa mnyama Simba, au sio bana? Hayo ni maneno ya msemaji wa klabu hiyo Ahmed Ali akiwa kwenye moja ya kipindi cha television akiendelea kusambaza na kuitangaza dabi hii ya Kariakoo ambayo itakwenda kufanyika siku ya Jumapili kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. E bwana, asante sana kwa kuwa na mimi. Endelea kubaki na sisi, endelea kupiga hatua, endelea kukua na sisi siku zote ambazo tunakuwa tunaendelea kwenda mbele. Usisahau kubonyeza button ya subscribe, alafu alama kengele itakuja, bonyeza hiyo kwa ajili ya kujipatia taarifa nyingi zaidi ambazo tunakuwa tunazileta kupitia hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Oh yes.